Ndivyo ulivyo. Nilidhani kama ndoto, we mama, ndivyo ulivyo. Umekuwa hodari, umekuwa na ujasiri, mama, ndivyo ulivyo. Ni taarifu wadau wote au wananchi wote na taifa zima la Tanzania ya kwamba siku ya Jumapili tarehe 6 ni siku maalum kabisa tumeitenga kwa ajili ya kumwombea rais wetu Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan na kumkabidhi mikononi mwa Mungu aliendelee kufanya kazi kubwa ambayo Mungu amempa jukumu la kuongoza nchi na taifa kwa ujumla, na kumpa hongera kwa kazi kubwa aliyoifanya tangu alipoingia madarakani kwa ajili ya kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Hilo ndio lengo kubwa na nia haswa ya kufanya lile tamasha pale jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Mimi nimeconfirm kuwepo, lakini mimi nikuwa kama Mtanzania na ni msanii wa nyimbo za Injili na ni mdau wa sanaa, nimeona niungane na wenzangu pamoja na Msama Promotion kwa ajili ya kumwombea rais wetu. Kwa nini tunamwombea na kwa nini tumetaka kufanya hili tamasha? Kwa sababu mimi kama Mtanzania nimeona mambo makubwa sana ambayo rais wangu ameyafanya katika taifa langu la Tanzania. Rais Samia kama mwanamke shujaa, mwanamke shupavu, mwanamke hodari, amelibeba taifa hili si kama rais tu, lakini amelibeba kama mama, akilibeba taifa zima kama familia yake mgongoni, wakati wa masika, wakati wa kiangazi, wakati wa adha, wakati wa dhiki, hakuchoka kuinuka na kwenda kutafuta chakula cha watoto wake jangwani, kama Biblia inavyosema kwamba aliye hodari hutoka asubuhi na mapema akienda jangwani kutafuta chakula, hata kama kuna ukame, hata kama kuna pita adha na dhoruba kiasi gani, lakini hakuweza kuwaacha watoto wake. Tumepita katika mambo mengi sana na magumu katika taifa letu, lakini mama yetu amesimama kama mzazi. Unajua sio rais, angesema asimame kama rais, angeweza kuweka tuseme nini, matabaka, angeweza kuweka chocho, yani namna yoyote ile ya kusema mimi ni rais, lakini alivua ile heshima ya urais. Amefanya zaidi ya rais, amefanya kama mama. Hakuna mama anaweza kukubali watoto wake waangamie huku akiona. Amepambana, amefanya royal tour, amesababisha taifa limeingiza watalii wengi sana katika taifa letu. Mimi ni mwendaji mkubwa sana wa Arusha, katika mbuga za wanyama Kilimanjaro na kadhalika, nakutana na watalii wengi sana, na hasa ukiangalia East Africa sasa hii tumekuwa kwa kiwango kikubwa sana, na hasa uchumi wetu na wa taifa letu umekuwa sana, lakini kiongozi ni mama yetu. Kwa hiyo kwa nini tusiseme asante? Watoto wenye shukurani na wenye nidhamu na adabu siku zote mama yao akiwaletea chakula watasema asante, kwa kuwa ametuletea watalii wengi, ametuinua kiuchumi na tumeona fursa nyingi sana zikipatikana katika taifa letu kwa sasa. Tumesema kwamba mimi kama mtegemeza mikono, kama Biblia inavyosema ya kwamba Joshua hakuweza kushindana vita, alipoinua mikono alishinda, aliposhusha alishindwa. Na sisi tunapaswa kumshika mkono na tumesimama kama wategemeza mikono ili tuweze kumsaidia kulivusha ili gurudumu salama la kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Ni mama anachoka, ni mwanamke kama mnavyosema kwamba labda wanawake tuna mapungufu, tuna udhaifu, lakini huyu mama amekuwa hodari, amekuwa kama ayala ambaye halali usiku na mchana, amekuwa na mbio nyingi sana, amekuwa hawezi kunyamaza, amekuwa akiruka juu kama tai hata kwenye mapango, lakini hakikishe kwamba taifa linakuwa salama. Kwa tuna kila sababu ya kumpongeza na tuna kila sababu ya kumpeleka mbele za macho ya Mungu na kumwambia Mungu aendelee kumlinda, kumtunza na kuendelea kumuinua na kumthibitisha.